Kumbuka nilisema kuwa tutaendelea na sehemu ya pili ya somo la pili kwa sababu somo lilikuwa refu, na hivyo sasa sehemu yetu ya pili tutaangalia namba za simu. Kabla ya kuendelea na namba za simu, hebu kwanza tumalize kiporo chetu cha namba ambapo tutaangalia namba kubwa kubwa. Tukianza na 100,000. 100,000 kwa Kituruki tunasema ni 100,000. Yüz bin. Yüz bin. 58,497. 58,497. 658,497. 658,497. Milioni moja. Bir milyon. Bir milyon. Bir milyon. Tuangalie huu mfano hapa chini. Kidogo unaweza ukachanganya, lakini tukiukata katika mafungu yake ya tatu tatu tutausoma vizuri kwa Kituruki. Milioni 555. 555,555. Milioni 555, 555,555. 555,555. Milyon, 555 bin, 555. 555 milyon, 555 bin, 555. Bilioni moja. Bilioni moja kwa Kituruki tunasema bir milyar. Bir milyar. Trilioni moja. Bir trilyon. Bir trilyon. Tuangalie mfano hapa chini. Mapesa mengi lakini tunaweza kuyasoma tukiyakata katika mafungu. Bilioni 400, milioni 549, 281,500. Bilioni 400, milioni 549, 281,500. 400 milyar, 549 milyon, 281 bin 500. 400 milyar, 549 milyon, 281 bin 500. Haya, tufanye kwa pamoja hii mifano miwili ili upate kuelewa kwa zaidi. 845,902. 845,902. 845 bin, 845 bin, 932. 932. 845,932. Milioni 32 758. Milioni 32 758. 32 milyon 758. 32 milyon 758. Na sasa basi tuangalie kuhusiana na namba za simu. Ni kwa jinsi gani unaweza kutaja namba zako za simu kwa kutumia Kituruki? Zinatajwa kwa mafungu mafungu, tatu tatu kwanza na zinazobaki mbili mbili. Hapa nina mifano miwili. Mfano mmoja unaanza na kodi ya nchi unayopiga simu na mfano mwingine unaanza na sifuri bila kodi ya nchi unayopiga simu. Tukianza na hii ambayo ina kodi ya nchi unayopiga simu, kwa mfano altı doksan ambayo ni fungu la kwanza, altı doksan yani kujumlisha 90, altı doksan. Fungu la pili ni 530 ambayo itakuwa beş yüz otuz, beş yüz otuz. Na fungu la tatu itakuwa ni 817, sekiz yüz on yedi, sekiz yüz on yedi. Tutakuwa tumebakiza namba 4, kwa hiyo tutazigawa mbili mbili, itakuwa yirmi altı seksen bir, yirmi altı seksen bir. Kwa hiyo unataja namba kwa mfumo huu: altı doksan, beş yüz otuz, sekiz yüz on yedi, yirmi altı seksen bir. Ikiwa unataka kutaja namba hiyo hiyo lakini huanzi na country code, huanzi na kodi ya nchi, basi sema sıfır beş yüz otuz, sıfır beş yüz otuz, sekiz yüz on yedi, yirmi altı seksen bir. Sasa tuangalie mfano. Kwa mfano tunataja namba ya simu ya nchi yetu ya Tanzania ambayo ni kujumlisha 255 677 069 327. Unataka kumtaja kwa Kituruki, utasema altı iki yüz elli beş, altı iki yüz elli beş, altı yüz yetmiş yedi, 0 69 327. Tafadhali kuwa makini hapa, tuna altı mbili. Altı ya kwanza haina u, unasema tu tu tu, ambayo hii inamaanisha kujumlisha, lakini altı ya pili ina i ambayo ni altı altı ambayo inamaanisha sita. Na ukitaka kutaja namba hii kwa kutumia zero, basi utaanza 0 677 0 677 0 69 327. Na sasa basi tujaribu kwa pamoja mfano huu 0787 473 960. 0 787 473 960. 0 787 473 960. Tujaribu mfano wa mwisho 0 216 635 88 9. 0 216 635 88 99. 0 216 635 88 99. Tuonane tena wiki ijayo ambapo tutajifunza kuhusiana na umoja na wingi. Görüşürüz.